Waandishi wa habari ni watu muhimu katika jamii ambao wao ndio vyanzo vikuu vya kukuletea jamii iliyo nzuri ya sasa na ya baadaye. Na leo tupo katika chuo cha uandishi wa habari, tupo hapa kwa ajili ya kujua shughuli zinazofanyika na mikakati yao ili kuweza kujua kile ambacho kinaendelea kwenye chuo hichi cha uandishi wa habari ama wanaweza kuita ZJMMC. Mimi naitwa Mastura Maulid, ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi cha Tuelezee ili uweze kufahamu kile ambacho nahitaji kukuelezea. Karibu sana. Nipo katika ofisi ya mkuu wa taaluma Mwalimu Rashid Omar. Tutapata kuzungumza mengi ambayo yanajiri na yanaendelea hapa chuoni, chuo cha ZJMMC kama ambavyo kinatambulika, lakini kiurefu ni chuo cha uandishi wa habari. Karibu sana mwalimu.
Asante sana, karibuni sana katika Chuo cha Uandishi wa Habari Zanzibar. Hapa ni chuo ambacho kinawanoa wanahabari na taaluma nyinginezo zenye mnasaba na masuala ya habari. Karibuni sana.
Asante sana mwalimu. Lakini kabla ya yote tungepata kufahamu historia fupi kuhusiana na chuo cha uandishi wa habari.
Chuo cha Uandishi wa Habari Zanzibar kilianza kama taasisi ya mafunzo kazini mwaka 1997. Taasisi hii ama kitengo hichi wakati huo mwaka 97 kilikuwa chini ya idara ya habari maelezo Zanzibar. Ilikuwa ndio kwanza idara ya habari maelezo imeanzishwa, na moja ya matunda yake ilikuwa ni kuanzisha kitengo cha mafunzo kazini. Dhamira kubwa ilikuwa ni kujaribu kuwafundisha na kuwakumbusha wafanyakazi wa vyombo vya habari vya serikali. Pale ndio hasa ilipoanzia. Lakini kadiri siku zilivyokwenda mbele, wigo wa mahitaji ulipanuka zaidi, na jamii pamoja na vijana zaidi wakahitaji kufundishwa, na kitengo kikaona ipo haja. Kwa hiyo badala ya kuwafundisha watu wa wafanyakazi tu wa vyombo vya habari vya serikali, wigo ulipoendelea kukua, basi wakachukuliwa vijana wengine kutoka nje. Darasa lilianza na wanafunzi wachache tu, chini ya wanafunzi 10 kwa wakati ule. Lakini kadiri jitihada zilivyokwenda ndio darasa lilivyoendelea kukua, ikaongezeka mpaka likafikia wanafunzi 15, likiwa ni mchanganyiko kati ya wanafunzi wale ambao ni wafanyakazi wa serikali na vijana kutoka nje ya taasisi ambao walikuwa na hamu ya kujifunza taaluma hii ya habari na mawasiliano kwa umma. Lakini kadiri siku zilivyokwenda mbele, serikali iliona kuna haja sasa ya kufikiria kuanzishwa taasisi rasmi ya mafunzo kwenye taaluma ya uandishi wa habari. Mwaka 2006 serikali ilipitisha sheria namba 11 ya Baraza la Wawakilishi ambayo iliruhusu rasmi kisheria kuanzishwa Chuo cha Uandishi wa Habari Zanzibar, ambacho kilipewa majukumu makubwa ya msingi kama ifuatavyo. Jukumu la kwanza ni kujaribu kuainisha mahitaji ya kitaaluma kwenye tasnia ya habari na mawasiliano, lakini jukumu la pili ni kutoa mafunzo yenyewe ya habari na mawasiliano ya umma au tasnia ya habari kwa jumla, na jukumu la tatu ni kuishauri serikali namna bora ya kusimamia, kuendesha na kufundisha hii taaluma ya habari. Lakini na jukumu la nne ni kufanya utafiti katika masuala mbalimbali yanayohusiana na mambo ya habari. Kwa hiyo kuanzia hapo serikali ikaandaa ikaunda tume ndogo ya wajumbe watano, ambao wajumbe hawa walipewa hadidu rejea. Mojawapo ya msingi kubwa ni kufanya mapitio kwenye vyuo mbalimbali vya Tanzania vyenye mnasaba na taaluma ya habari na vinginevyo, ili ishauri serikali namna bora ya kuendesha na kuanzisha na kusimamia Chuo cha Uandishi wa Habari Zanzibar. Ripoti hii, bahati njema na mimi nilikuwa miongoni mwa wajumbe kwenye ile kamati ambayo iliundwa na serikali. Ilikuwa ni kamati ya wataalamu ya watu watano. Kwa hiyo tukafanya mapitio kwenye vyuo vyote vya Zanzibar, lakini pia na Tanzania bara, na baadaye tukaishauri serikali, na hapo ndiyo chuo kikaanzishwa rasmi kama taasisi rasmi, na mkuu wa mwanzo wa chuo akateuliwa, kama nitakuwa niko sahihi, ilikuwa ni mwezi wa 9 mwaka 2009 nadhani, kama itakuwa niko sahihi. Kwa hiyo tukawa tumeanza sasa mchakato wa kukifanya chuo kiende katika utaratibu wa chuo. Kwa hivyo mimi nikaja hapa chuoni kama mkuu wa taaluma, cheo ambacho hadi sasa naendelea nacho, ingawa Nimekuwa nikikaimu mara kwa mara katika chuo kama nilivyo sasa hivi, sababu mkuu wa chuo amesafiri, kwa hiyo nafanya kazi kwa niaba yake sasa hivi. Na hapa sasa chuo kilianza ule utaratibu rasmi wa kutoa mafunzo. Tukaanza na darasa la cheti ambalo lilikuwa na wanafunzi 25 mwanzo, lakini pia tukaanza na darasa la diploma ambalo lilikuwa na wanafunzi 30. Kwa hivyo kadiri hali ilivyokwenda ndiyo chuo kilivyoendelea kukua. Kwa hiyo mwaka uliofuata 2010 tukawa tumechukua wanafunzi wengine wa diploma, na mwaka mpaka sasa tukawa tunakwenda na ngazi ya diploma na cheti. Lakini wakati huo huko kukawa tunakwenda sambamba na mabadiliko na mahitaji ya taasisi inayosimamia ithibati ya elimu ya ufundi ambayo tunasema ni NACTE. Chuo tulilazimika kukisajili kule NACTE kwa sababu ya utaratibu, na hatua ya mwanzo kama vilivyo vyuo vingine kikawa kimepewa ruhusa ambayo tunasema ni professional registration ya kuanzisha chuo kwa kozi zile za uandishi wa habari ambazo ndani yake tuna mnasaba wa masuala yote ya habari, masuala ya mawasiliano, masuala ya upigaji picha, masuala ya uandikaji, masuala ya utayarishaji vipindi, utangazaji na mambo mengine yenye mnasaba na hayo. Kwa hiyo tukaenda na utaratibu huo, na baadaye tukawa tumepata hati rasmi ya kuanzisha chuo ambayo ni full registration katika utaratibu rasmi wa chuo. Lakini wenyewe tunatoa mafunzo hayo tukawa tunafanya tathmini za ndani kukitazama hali yetu ikoje na chuo kikoje, tukagundua kwamba kuna mahitaji mapana zaidi katika maeneo mengine kwenye masomo hasa ya social science. Kwa hivyo tukafikiria kwamba ni lazima chuo kifanyiwe mabadiliko makubwa sana kuelekea katika mtazamo wa sasa unaoendelea, mtazamo wa kimahitaji, mtazamo wa kimahitaji katika soko, lakini mtazamo wa kimahitaji katika maeneo mengine ya taaluma hizi za sayansi ya jamii. Kwa hivyo chuo tayari kimeshaanza mchakato wa kufikiria mambo ya kubadili sheria na kwenda katika utaratibu mwingine, ingawa tayari tumepata maelekezo kutoka serikalini kwamba ni busara sana chuo kifikirie kuelekea kujiunga na SUZA kwa sababu ya mambo ya msingi ambayo yanahitajika katika taaluma ndani ya serikali, lakini ndani ya jamii yenyewe. Kwa hivyo maelekezo tulio nayo sasa hivi ni kuanza mchakato wa kuelekea SUZA.
Mwalimu, umezungumza mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye chuo hichi cha uandishi wa habari, lakini pia umegusia kwenye swala zima la SUZA. Tumeona SUZA wana certificate, wana diploma pamoja na degree. Vipi kuhusiana na nyinyi, mpango wa kuanzisha degree ukoje?
Swala la degree, mwelekeo wa chuo ni kukua kutoka pale kilipoanzishwa hatua ya kuwa na cheti na diploma, lakini pia kuelekea degree sio tu kwa cheti na diploma na degree, lakini pia kupanua wigo katika maeneo mengine kama nilivyotangulia kusema katika maeneo yale ya social science, tunatazama mahitaji ya soko yalivyo. Kwa hivyo maelekezo ya chuo kwenda SUZA awamu ya pili baada ya awamu ya kwanza ya kupelekwa vyuo vingine, kile chuo cha utalii Maruhubi ambacho sasa hivi tayari kiko rasmi SUZA, lakini chuo cha afya Mbweni na chuo cha Karume, kwa hiyo na chuo cha Chwaka. Kwa hiyo awamu inayofuata bila shaka itakuwa ni ya miongoni mwao itakuwa ni sisi. Na sisi kabla ya kupewa maelekezo hayo ya kuelekea SUZA tulikuwa tumeshajiandaa na mipango ya kuelekea kuanza kutoa degree muda mfupi ujao. Na mipango ya kwanza ni kwamba tulichokuwa tunafanya ni kuandaa watu wenye PhD angalau 7 ndani ya kipindi kifupi sana. Sasa hivi tayari tuna PhD hapa chuoni 2 ambazo tayari zipo, lakini tuna candidate ambao wana finalize PhD mmoja, lakini tuna candidate ambao wanaendelea watatu. Kwa hiyo ni muda mfupi yale matarajio ambayo tunayapanga yanaweza yakenda vizuri, kwa sababu ukiacha hizo PhD tulizoziandaa, walimu 21 tuliopo, 80% wote ni master holder pamoja na uzoefu mkubwa kabisa. Kwa hiyo tutakuwa tuna uwezo kabisa wa kutoa degree. Tukielekea SUZA, kwa kweli itakuwa ni utaratibu tu katika yale maandalizi kwa upande huu wa walimu. Lakini upande wa nyenzo sana ambayo tunahitaji, tumejaribu kuimarisha chumba chetu cha kompyuta ambacho sasa hivi kimefungwa karibu kompyuta 42 ambazo zinatumika kwa ajili ya program mbalimbali za masuala ya habari kuwafundisha wanafunzi wetu. Lakini kama mtazunguka nyuma hapo, kuna jengo jipya linaendelea kujengwa kwa kasi mno.
Tunatarajia tufungue redio ya mafunzo katika kipindi kifupi kijacho ndani ya sherehe za Mapinduzi, inshallah penye majaliwa kama tutamudu. Na huko nyuma box unaloliona ni mtambo huo wa redio ambao tumeuagiza kutoka Uingereza. Na wakati wote tutaendelea kufunga. Tumeshaomba mawimbi, bahati nzuri tumesharuhusiwa na tumepewa. Kwa hiyo kinachotuweka kidogo katika maandalizi ya upande huo ni swala lile la ujenzi wa studio. Kimaliza studio yetu kwa kweli tutaanza test tune muda mfupi ujao inshallah, na Mungu atatufanikisha. Na haya yote ni maandalizi ya kuelekea kwenye digrii, na tuna imani kwamba kwa sababu nia ipo, mipango ipo na uwezo inshallah tunao, na serikali inalitaka hilo jambo lifanyike, tutafanikiwa muda mfupi ujao, na naamini tutaanza kutoa digrii ambazo zitapata baraka ya SUZA. Tunaamini hivyo baada, kwa sababu kikao cha juzi cha Mheshimiwa Rais na uongozi wa Wizara ya Habari alielekeza pia kwamba Wizara ya Habari ikazungumze na Wizara ya Elimu kwa ajili ya mipango ya Chuo cha Habari kuelekea SUZA. Kwa hiyo hilo ni agizo la Mheshimiwa Rais ambalo amelitoa, bila shaka litafanywa kazi kwa sababu kikao kimeisha karibuni tu, itafanywa kazi na maelekezo yatatolewa, na ikumbukwe kwamba huo ni mchakato. Kwa hiyo hatua hiyo ni mchakato kutengeneza daraja ama utaratibu ambao utakifanya Chuo cha Habari namna gani kiweze kujiweka au kujiunga na SUZA. Kwa hiyo moja ya jambo muhimu kama nilivyosema ni matayarisho. Matayarisho ya ndani sisi tumeanza whether kuelekea SUZA au kutokuelekea SUZA, basi tuweze kutoa digrii. Hiyo ni mipango ambayo ipo na inafanywa kazi. Na kama nilivyotaja masuala hayo ya studio ambayo tutakuwa na transmission live ya radio yetu ya chuo, lakini pia tunaandaa walimu katika kipindi kifupi kijacho, tutakuwa na PhD holder wa kutosha na masters zilizopo ni nyingi. Hapa chuoni nafikiri kuna degree ya kwanza watu wa 4 tu ambao nao pia tayari sasa hivi ni candidate wa master degree. Kwa hivyo kwenye maeneo hayo tutakuwa tuko vizuri. Infrastructure ni mipango ambayo imeandaliwa katika phase awamu kwa awamu. Nafikiri baada ya kipindi fulani tutakuwa tumekwenda vizuri, licha ya kwamba kunakuwa na mabadiliko makubwa ya teknolojia katika tasnia ya habari. Kile ambacho umekipata mwaka huu mwakani kinakuwa ni chengine. Lakini hiyo ni hatua nzuri sana ambayo tuna mipango. Katika mpango mwingine ambao unaendelea wa hatua ya kuimarisha chuo, tuna eneo jingine kule Tunguu. Eneo hili tunakusudia kujenga majengo ya kisasa. Tumeshatayarisha michoro rasmi, tumetayarisha BOQ, yaani makisio ya ujenzi. Ndani yake kule kutakuwa kuna madarasa, kuna ma lecture hall, kutakuwa kuna theater, kuna maeneo ya michezo, lakini pia kuna hostel ambayo itajengwa. Eneo hili tunakusudia kama ni campus yetu ya mjini, lakini mwelekeo pia ni kuelekea Tunguu ambako kuna kiwanja chetu kikubwa tu pale mkabala na Istikama. Tumepakana na Istikama upande mmoja na upande mmoja tumepakana na SUZA yenyewe kwa pembeni kidogo, lakini kuna na watu wengine binafsi tumepakana nao. Hicho ni kiwanja tumepewa rasmi na serikali na tumeshakifanyia kazi, ni chetu kama chuo. Kwa hiyo mipango mikubwa ipo. Ile project inahitaji kama bilioni 14 kwa wakati ule. Mwaka juzi tulipokuwa tumetayarisha michoro. Of course tunapokuja tutakapopata zile fedha kwa ajili ya utekelezaji ama tukipata hisani, kinachoweza kufanyika kikubwa ni kuifanyia mapitio tu yale makisio ambayo yamefanywa. Kwa hiyo mipango ni mizuri na ipo, na mwelekeo inshallah kwa uwezo wa Mungu upo na utafanyika, sababu soko lipo na mahitaji sio tu kwenye tasnia ya habari na mawasiliano, lakini kuna mambo mengi ambayo sisi tumejaribu kufanya utafiti tukaona kwamba soko lipo na mahitaji kwenye tasnia hii ya social science ama masuala yanayohusu taaluma hii ya masuala ya jamii, mahitaji yapo.
Umezungumza vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye hichi chuo. Umezungumzia kuhusiana na digirii kama nilivyokuuliza, lakini pia umezungumzia kuhusiana na jengo la Tunguu pamoja na SUZA ambapo karibuni mnaweza mkaenda mkahamia huko, na mipango ya kuanzisha redio, na inshallah Mwenyezi Mungu atasaidia litafanikiwa hilo na mtaanzisha TV pia. Hongereni sana kwa hilo. Lakini chuo kwa sasa hivi kina uwezo gani wa kuchukua wanafunzi?
Sasa hivi eneo hili la hapa tuna uwezo wa kuchukua wanafunzi hadi 600. Inawezekana, ingawa tuna madarasa 6 ambayo madarasa haya yana uwezo wa kuchukua wanafunzi kati ya 50 mpaka 70 kila darasa moja, lakini tuna uwezo wa kutengeneza shifti Hawa wanafunzi wakaingia mara mbili katika utaratibu wa kawaida kama zilivyo taasisi nyingine nyingi za Tanzania bara, kwa maana kwamba watu wanaweza kaanza programu wengine saa 10 hadi saa 3 ama saa 2 usiku, na wengine wanaanza kaanza kwenye regular base ama regular time ambayo tunakwenda nayo. Sasa hivi chuo kina wanafunzi wasiozidi 207, sio wengi kiasi hicho, lakini kwa bado kuna changamoto ya nafasi katika eneo hili, kwa sababu wanafunzi hawa wanaomalizia ile ambayo tunasema ni NTA level 6 ambayo ni diploma, mwisho wa siku wanatakiwa wajigawe katika maeneo mahususi kwa maana ya area of specialization. Sasa hawa wanakuwa wachache wachache na watu wanahitaji madarasa, kwa hiyo inabidi uwe na namba kubwa ya madarasa kwa ajili ya kuwapa nafasi ya kutosha katika maeneo yale ya mahususi waliojikita kwenye maeneo yao. Kwa mfano ikifika mwaka wa pili wanafunzi huwa tunawashauri wachague kama anataka utangazaji, anataka mambo ya picha, anataka mambo ya habari za magazeti, anataka kuwa ofisa uhusiano yani PR, katika maeneo ya namna hiyo. Kwa hivyo unakuta tunawagawa katika vichungu vichungu vidogo vidogo hivi katika kuangalia zile area zao za concentration na wenyewe kama chaguo lao. Kwa hiyo unakuta nafasi inakuwa ndogo katika maeneo inapofika hatua kama hiyo. Lakini tukumbuke tumetoka mbali kidogo. Tulivyoanzia na leo ni tofauti sana. Tumeanza katika hali ya darasa kama chumba cha ofisi kule idara ya habari maelezo, tukawa tumepanda juu kwenye studio Kongwe, tukenda kule Saateni, tumetoka Saateni tukaja Vuga, na sasa hivi tumeona kwamba tumepata pahala ambapo angalau kidogo tunawasha AC na unasikia zinaunguruma kuliko vile tulivyotoka. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa, ni hatua kwa hatua. Tunajua kwamba mahitaji ni makubwa, mahitaji ni mengi ya kinchi, na uwezo wa serikali wa kuhudumu mambo yote kwa wakati mmoja kwa gharama kubwa ni mdogo. Kwa hivyo polepole tumekuwa na mabadiliko kadiri siku zinavyokwenda. Kule tumetoka chumba kimoja cha ofisi kinakaliwa na watu 6-7, sasa hivi kidogo imepungua. Kule mimi sikuwa na ofisi yangu peke yangu ambayo natumia, lakini sasa hivi nina ofisi yangu ambayo natumia, na kadri ninavyokwenda tunapata mabadiliko. Kwa hiyo tuna imani kwamba chuo kinakuwa na kinabadilika kutoka hatua ile ambayo tulikuwa nayo mwanzo.
Uligusia swala la hostel, lakini kwa wale ambao wanahitaji kujiunga na chuo kwa sasa ambao wako nje, kuna hostel? Na kama hamna, kuna utaratibu gani ambao mmeweka ili kwa yule anahitaji kujiunga na chuo cha uandishi wa habari aweze kuja na aweze kufikia hostel?
Hili swala ni miongoni mwa changamoto zinazotusumbua kidogo. Kama nilivyosema, mwelekeo wetu wa hosteli ni kule Tunguu. Na Tunguu taasisi nyingi kule za elimu zinafikiria kujenga hostel. SUZA wenyewe watajenga, chuo cha IPA watajenga, na sisi pia tuna nia ya kujenga kwa sababu katika michoro yetu tumeweka hilo swala la hostel. Lakini tumeweka pia nyumba za walimu kule sisi. Ni vitu ambavyo vipo katika consideration kubwa. Muhimu ni utekelezaji wa hiyo mipango. Lakini kwa hawa wakati huu ambao tunao kwa wanafunzi ambao wanahitaji, kwa kweli nabakia ni changamoto. Tunachokifanya sisi, wanafunzi akisema nahitaji hostel, tunamwambia sisi kama chuo hatuna hostel. Tunachoweza kusaidia ni kukutafutia nyumba katika maeneo salama, ukaweza kupanga mwenyewe katika maeneo ambayo tunaamini sisi ni salama, na tunakusaidia kuhakikisha kwamba unapata eneo ambalo ni sahihi. Na hicho tumekuwa tukikifanya kwa wanafunzi wengi wanaotoka Tanzania bara, ambao wanakuja, tunajaribu kuwasaidia hivyo, na baadhi ya wanafunzi kutoka nje ya Tanzania ambao wamekuja kujifunza ikiwemo Kenya pia tumewasaidia kupata maeneo ambayo tunaamini kwamba ni salama na yako vizuri. Kwa hiyo wamekuwa na utaratibu huo wa kupanga, lakini kutokana na juhudi zetu za ndani ambazo tunazifanya kuwasaidia kupata maeneo. Kwa kweli hii ni changamoto kubwa sana, kwa sababu mwanafunzi anahitaji utulivu mkubwa kidogo. Kwa hivyo ni miongoni mwa vipaumbele tulivyoviweka katika yale maendeleo makubwa ya chuo yanayotarajiwa kuwa na hostel. Kwa sababu bila hostel kwa kweli pia wanafunzi unaviza zile jitihada zao. Wanahitaji wakae pamoja, wanahitaji utulivu, wanahitaji wafanye majadiliano, lakini pia ni sehemu kubwa muhimu ya mapato ya chuo. Kwa hiyo ukiwa na hostel wanafunzi watalipa, hawatokaa bure, watalipa na wewe utakuwa una sehemu ya kianzio cha mapato. Kwa Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi tunaliona lina umuhimu mkubwa, na katika mipango yetu basi tumeliweka katika consideration kubwa sana.
Mimi naitwa Makame Khatib Makame, ni rais wa Chuo cha Uandishi wa Habari Zanzibar kwa msimu wa mwaka 2016-17 kwa sasa. Ndugu mtangazaji, kwanza nashukuru sana kwa ujio wenu wa kuja kupata moja mbili kuhusiana na suala la uanzishwaji wa digrii katika chuo chetu. Kwa kweli suala la digrii katika chuo chetu ni suala, ni kiu ya muda mrefu sana. Wanafunzi sote tuna kiu ya kuanzishwa kwa digrii kwa chuo hicho, kwa sababu hichi ni chuo mama. Ukiangalia katika tasnia ya habari ni chuo cha kwanza kabisa kwa Zanzibar na kimetoa waajiri wengi ambao kwamba wanafanya kazi katika taasisi mbalimbali za serikali. Hivyo basi ni sifa moja nzuri ya kujivunia kuanzishwa kwa digrii katika chuo hichi. Na ni jambo moja baya sana kwamba tangia muda mpaka kufikia leo hatuna digrii. Vyuo vingine vidogo vimeanzishwa juzi lakini bado vina digrii yao. Kwa hiyo kwa sasa tunashukuru sana kuona kwamba Mheshimiwa Rais pamoja na jopo lake la uongozi ameamua kuona dhamira halisi ya kutoa chuo na kuanzisha digrii katika chuo chetu hichi. Kwa hiyo moja nzuri sana kuanzishwa chini ya mwavuli wa SUZA. Itasaidia sana kuondoa utitimba na pia kupata shahada na shahada za fani hii ya tathnia ya habari katika nchi yetu. Kwa upande wangu kama rais wa taasisi hii ya uandishi wa habari hapa Zanzibar kwenye chuo chetu hichi cha uandishi wa habari, mimi niwaombe tu wale wananchi ambao wana kiu ya kuendelea kimasomo na wanataka kuwa na thamani zaidi katika ulimwengu huu wa sasa wa sayansi na teknolojia, basi wafanye harakati ya kuja hapa kujiandikisha. Tuko vizuri, na niwaambie tu, niwatoe hofu kwamba chuo kimejipanga vizuri, walimu wapo, zana zipo za kusomea, kwa hiyo hakuna wasiwasi wote kabisa.
Hapa tupo kati ya ofisi moja za walimu wa chuo cha uandishi wa habari. Tumekuja kuonana na walimu ili kuweza kujua kile ambacho wanakisomesha wanafunzi wake wanakitilia maanani na waandishi wangapi ambao wameweza kutoka kupitia mikononi mwao. Asalamu alaykum mwalimu.
Wa alaikum salam.
Za kazi.
Nzuri sana.
Okay, asante. Watazamaji wanataka kufahamu jina lako kamili na shughuli ambayo unaifanya kupitia chuo cha uandishi wa habari.
Mimi naitwa Saleh Yusuf Mnemo, ni mmoja wa wakufunzi katika chuo hiki cha uandishi wa habari, na nipo hapa kwa muda mrefu katika vipindi tofauti kuanzia mwaka 1999 mpaka chuo kimepita kwa sheria. Nimerudi tena mwaka 2009 na mpaka sasa nipo nafundisha masomo ya uandishi wa habari na pia uhusiano wa kimataifa na diplomasia katika ngazi ya stashahada.
Mwalimu, tumeona wanafunzi wakitoka kwenye chuo cha uandishi wa habari na wameweza kufanya kazi tofauti tofauti. Kwanza nikupongezeni kwa vile mnasomesha kwa bidii na wakitoka wanaenda kwa ajili ya hawasubiri kuajiriwa, wanakuwa wanajiajiri wenyewe. Lakini tuzungumzie kwenye swala zima la maadili ya uandishi wa habari. Kuna maadili mingi ambao waandishi wa habari wanayakiuka. Kama we ni mwalimu na mkufunzi wa haya maswala juu ya taaluma ya uandishi wa habari, unalizungumziaje swala zima la maadili kwa waandishi wa habari?
Swala la maadili ni muhimu katika taaluma yoyote. Hakuna taaluma ambayo haina maadili yake, na uandishi wa habari nao kama taaluma basi una maadili ama journalism ethics, na maadili yapo kwa ajili ya kumuongoza mwanataaluma wa habari ili aweze kufanya kazi zake vizuri, asimkwaze mtu wala yeye asiingilie katika mambo ambayo yatakuwa hayako katika utaratibu unaokubalika kitaaluma. Sasa miongoni mwa maadili ambayo tunawafundisha vijana wetu, kwanza ni kuwa wakweli, wasiseme uongo, kutoelemea upande wowote, kutopokea zawadi, kutofanya rushwa, mambo ambayo ni maadili yanafundishwa kwa mwandishi wa habari asiyafanye kwa sababu si mazuri, lakini tukiangalia pia ni maadili ambayo yanakubalika pia na jamii. Sasa swala la utekelezaji wa maadili ni swala la imani pia. Utekelezaji na kutokutekeleza kunategemea na yule ambaye anahusika. Kimsingi wale wanaovunja maadili ya uandishi wa habari wana sababu zao binafsi, lakini taaluma hiyo wanapewa na walimu na hata Wanajamii kwa ujumla hawafurahii kuona maadili yanavunjwa. Si kitu chema mwandishi wa habari kusema uongo, kuamua kukusanya taarifa halafu akaziandika na pengine akazinasibisha na mtu ambaye hakuzisema, kumsingizia mtu uongo, kuandika habari ukaupendelea upande mmoja bila kutoa nafasi kwa upande mwingine, si mambo ambayo yanakubalika kitaaluma. Sasa ni mambo ambayo wakati mwingine yanafanywa kutokana na mashinikizo katika mifumo ya siasa, hasa ambapo waandishi wa habari wanaonekana kukosa maadili na kuelemea upande mwingine. Unaweza ukamkuta akawa anashabikia siasa pengine badala ya kuwa katika mrengo uliokuwa uko sawa sawa. Sasa unapokwenda ukachukua pengine taarifa za upande mmoja halafu upande mwingine ukakosa kuweka sawa ama kubalance, utakuwa unaanza kuteleza na unaelekea katika upande ambao ni kinyume na maadili ya uandishi wa habari. Kwa hiyo kama mwalimu mimi mwenyewe sipendi kuona maadili yanavunjwa, kwa sababu hayo ni mambo ambayo yanaitia kasoro fani yetu. Lakini tunasisitiza waandishi wa habari ambao wanahitimu hapa chuoni na ambao wanahitimu sehemu nyingine yote kwamba hakikishe kwamba wanatii maadili ya taaluma, kama vile ambavyo madaktari wanapata shutuma wanapokosa kuwahudumia wagonjwa na kuwasikiliza, basi na sisi vile vile tunapata shutuma huko nje. Kwa hiyo tunapaswa kufanya si kwa ajili tu ya kuitendea haki taaluma, lakini pia kuwatendea haki wananchi, kwa sababu kukosa maadili kwetu ni kwa
Jina langu naitwa Dadi Aldadi, mwanafunzi wa Diploma 2 ya Chuo cha Uandishi wa Habari, nasomea taaluma ya uandishi wa habari. Taaluma hii binafsi inanisaidia mimi pamoja na jamii kwa ujumla, kwa sababu natoa kitu ambacho kinahitajika katika jamii. Kwa mfano kama kuangalia matatizo yaliyopo katika jamii, pia kuangalia news ambazo zipo sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kuwahabarisha jamii na kuelimisha kuhusiana na mambo mbalimbali. Kwa mfano ukiangalia katika mazingira, kuna baadhi sometime, kuna muda mwingine inakuwa kuna maradhi labda, kwa hiyo inakuwa waandishi tunajaribu kuona na kutafuta matatizo ili kuweza kuiambia jamii kuhusiana na kile kitu ambacho kipo na vipi wanaweza wakakiepuka kupitia taaluma hii. Kwa hiyo taaluma ambayo mimi mwenyewe binafsi inanisaidia na inaniwezesha kufanya kazi zangu vizuri kama mwanafunzi, lakini pia ni taaluma mzuri kwangu mie pamoja na kwa jamii, kwa sababu pia tunaisaidia jamii katika mambo kama hayo.
Unazungumziaje digrii ambayo inahitajika kufunguliwa
Naizungumzia ni digrii mzuri kwa sababu ni digrii ambayo tuna kiu Zanzibari kuona kwamba tunatoa digrii ya uandishi wa habari, kwa sababu digrii nyingi hapa inakuwa mara nyingi tunatoka nje, lakini kama tutafanya digrii hapa hapa ndani ya chuo chetu itakuwa ni vizuri zaidi, kwa chuo chetu kinatoa digrii kwa mara ya kwanza, lakini pia itakuwa na digrii ya masuala ya uandishi wa habari Zanzibar kwa mara ya kwanza. Ni kitu ambacho ni kizuri, na pia tunaiomba serikali iweze kutekeleza hivyo na chuo kwa ajili ya kufanya juhudi zote ili iweze kupatikana kwa ajili ya kufikia malengo mbalimbali kwa wanafunzi wanaotaka kusomea katika fani hii ya uandishi wa habari.
Jina naitwa Ilham Amur Mohamed, ni mwanafunzi wa Chuo cha Uandishi wa Habari cha Kilimani. Yaani mimi binafsi taaluma ya uandishi wa habari imenisaidia kwa sababu nimepata kujua mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya habari. Na vile vile ukiangalia ukiwa na taaluma hii ya uandishi unakuwa unaheshimika katika jamii, kwa sababu watu wanapokisikia kitu lazima watakufuata tu, watakuuliza ili upate kuwathibitishia. Kwa hiyo hii taaluma inanisaidia na inawasaidia watu wengine, kwa sababu hata kama nitakuwa labda nimekisikia kitu ambacho watu wanakizungumzia kilichokuwa hakihusiani, kwa namna moja au nyingine naweza kuwakosoa au kuambia hivi ndivyo, hivi sivyo. Kwa upande wangu nahisi hivyo. Lakini vile vile kuhusiana na hii degree ambayo inataka kutolewa chuoni kwangu, mimi binafsi nimepokea vizuri, kwa sababu inakuwa haitupi tabu labda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kutafuta degree. Unasoma hapa cheti, diploma na degree unamalizia hapa hapa. Kwa hiyo mimi binafsi yangu nimepokea vizuri tena kwa furaha kubwa na yani kwa shauku kubwa.
Kwa Kompyuta ni chombo muhimu ambacho kinatumika katika kurahisisha kazi, na moja ya masomo ambayo yanasomeshwa kwenye chuo cha habari ni kompyuta, na hapa niko kwenye chumba mahsusi ambacho wanafunzi wanakuja kwa ajili ya kujisomea. Asante kwa kuangalia Tuelezee. Mimi naitwa Mastura Maulid, tukutane siku nyingine.